Ni Throwback Thursday TBT, karibu kwenye preview. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 9 mwezi wa 3 2023. Mwaka 1966 amezaliwa Simon Robert Naali kutoka Tanzania. Ni mwanariadha wa zamani wa mbio ndefu, alipata medali moja ya shaba katika shindano la Commonwealth Games. Alifariki mwaka 1994. Mwaka 1982 amezaliwa mwanariadha wa mbio ndefu kutoka Tarime, Mara, Tanzania, Dickson Marwa Mkami. Mwaka 1983 amezaliwa Clinton Drew Dempsey kutoka huko Texas, Marekani. Ni mchezaji wa mpira, anacheza nafasi ya mbele na kiungo. Amecheza timu mbalimbali. Mwaka 2001 hadi 2003 amechezea Falman Paldi. Mwaka 2004 hadi mwaka 2006 New England Revolution. Mwaka 2007 hadi mwaka 2012 amechezea Fulham. Mwaka 2012 hadi mwaka 2013 amechezea Tottenham Hotspur. Mwaka 2013 hadi mwaka 2018 amechezea Seattle Sounders FC. Mwaka 2014 amechezea Fulham kwa mkopo. Mwaka 1987 amezaliwa Shadi Gregory Mouse aka Bow Wow au Lil Bow Wow. Ni mwigizaji, mwanamuziki, rapa na mtunzi wa nyimbo kutoka Ohio, Marekani. Miongoni mwa movie alizoigiza ni The Fast and Furious Tokyo Drift mwaka 2006. Ngoma mojawapo ni Ya, na ana watoto wawili. Mwaka 1929 Eric Krenz akawa mwanariadha katika mchezo wa discus throw, yani mchezo wa kurusha kisahani, wa kwanza kurusha kisahani zaidi ya futi 160, huku inaelezwa kuwa unatakiwa kufikisha futi 243, ni sawa na mita 74.8 kwa mwanaume, na mwanamke anatakiwa kurusha futi 251, ni sawa na mita 76.8. Kabla sijasaini out, mwaka 1982 mwanamke Frances Toto, raia wa Marekani, alijaribu kumuua mumewe Tony Toto zaidi ya mara 5 kwa kumkodia wauaji kisa usaliti, lakini mara zote hakufanikiwa kumuua. Mpango ulipojulikana, mkewe akafungwa jela, lakini mumewe Tony akamtoa jela na kutaka waendelee tu na maisha yao. So kibongobongo, hebu tuambie pale ambapo mpenzi wako amejua kwamba unataka kumuua alafu baadaye anakusamea na kuambia urudi nyumbani, utarudi? Dondosha komenti yako, lakini pia usiache kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahra Abdallah, call me Zasha23 on Instagram na Twitter Zasha23.